Zenu kwanza.
Salama.
Bila shaka mawingu mawingu, nadhani kila sehemu, hata Mombasa mawingu tele, rasharasha kidogo. Naam, turudi kwa mjadala. Mimi kwa ninavyoelewa kuwa unapokosewa na mtu mzima ambaye amekuzidi umri, awe ni kakaako, awe ni mama yako, awe ni mjombako, njia sahihi usilaze yale makosa. Umekosewa, tafuta sehemu, muite tu kando, muwe mko nyinyi wawili, kwa sababu the more unakaa na lile jambo linakuuma, una create stress ndani yako na huenda ikakuharibia mipangilio ya kazi zako, ikakuletea stress kwa nyumba yako, ukapeleka zile stress nyumbani kwako, ambapo madhara yatakuwa ni makubwa zaidi. Ni bora akishamaliza kuyazungumza yale amezungumza ama yale ameyafanya, umuite kando, alafu maswali ambayo pengine ama maswali ambayo maelezo utakuwa nayo yawe ya communication iwe ya hisia, yaani kama vile unamuuliza, je, unaweza ukahisi vipi mtu fulani akikukosoa mbele za watu, wewe kama wewe utahisi vipi? Atakueleza anavyohisi, alafu na wewe utamwambia baada ya hapo, ashajieleza, mwambie hivyo ndivyo ninavyohisi uliponikosoa pale mbele za watu. Kwa hivyo nimeumia kwa ukweli, na nilikuwa nahisi pia sio vizuri nikae na machungu ndani ya moyo, nikaona nikueleze. Kwa hivyo njia za busara ni kuwa uzungumze na hisia, usizungumze na mihemko, emotions. Ukimwita kando, jaribu ku cool down, alafu umwelezee maswali yenyewe yawe yapo wazi na uanze kwanza na kuzungumza kupitia kwa hisia. Unapotaja hisia wakati mnazungumza, basi na yeye hisia zake zinakache, mnakuwa sasa mna communicate katika level moja. Naam.